My colleague George Maringa to make good use of his whistling techniques, but he never listens. Maybe it's about time Chief Nawoto taught him something. Now, the Kenya Agricultural and Research Organization has received 800 million shillings joint funding from the European Union and the government of Kenya to transfer new technologies to farmers across the country. Dr. George Keya, the National Project Coordinator, Kenya Climate Smart Agricultural Productivity Project, said the funds will support research and transfer of new technologies to encourage agribusiness and ensure food is made available to Kenyans. He said they have entered into contracts with identified NGOs who will be given funds to spearhead the process.
Kama watafiti tunatafuta tena mbinu ambazo zinaweza kustahimili mabadiliko ya anga. Kama ni mmea, tunajaribu njia zote ambazo tunafumbua hiyo mimea ambayo inaweza kuwa kwa muda mfupi, yaani haikai kwa muda mrefu, kwa sababu unajua hali ya anga inahusika sana sana mambo ya mvua na pia mambo ya joto. Kwa hivyo mimea ambayo pia tunajaribu kufumbua ni ile ambayo inaweza kuchukua muda mfupi iwe iko tayari ili wakulima waweze kutumia.
Na kwa hivyo tumepokea msaada kutoka kwa European Union, shirika ya nchi za Ulaya, pamoja na serikali ya Kenya ambayo imetupatia msaada wa tuseme milioni karibu 800, ambapo tunafanya utafiti huo vile mnasema, na pia kupata matokeo ya utafiti ama mbinu mpya, teknolojia mpya, na kuzipeleka kwa wakulima. Na kufanya hivyo tunashirikiana na tuseme na wadau wengine, non-governmental organizations.
Now, John Waweru, just like any other jobless young man, could not resist the attention of a convoy of a politician passing by his home in Karura, Kiambu County. His friends were following it and they urged him to tag along. They were going for the swearing-in of President Uhuru Kenyatta for his second term. He boarded